Kiongozi wa wengi katika bunge Kimani Ichungwah amemwandikia waziri wa fedha Njuguna Ndungu akimtaka aweke wazi majina waliokuwa maafisa wa serikali waliokwepa kulipa ushuru kuanzia mwaka 2018 hadi sasa.
I have requested him to respond to us in line with the provisions of this article in our Constitution and give us information on all taxes that may have been waived, reliefs that may have been given, except of course to religious or faith-based organizations or institutions, educational institutions and charitable organizations.
Kiongozi wa Kenya Kwanza bungeni akisema hatua hiyo hailengi watu binafsi wala sio kwa sababu za kisiasa.
We have no reason to target anybody, but we have every reason to target anybody who may have abused their office, granted themselves waivers, and not to target them for anything else, but to target them and politely request them to pay up their taxes.
Kulingana na barua ya Ichungwah, waziri wa fedha ana siku 14 kuweka wazi orodha hiyo.
We are only exercising our mandate in line with the Constitution. Therefore, we should not be time-bound to a specific time. It is a time we don't have information that we are requesting that information. Not out of fear that either in the previous regime or this one, there has been tax evasion.
Mbunge huyo wa Kikuyu pia amesuta muungano wa Azimio kwa madai ya kuongeza ushuru, akisema kodi ya sasa ilipitishwa na serikali iliyopita.
The current administration, and indeed the 13th Parliament, has not had an opportunity to consider any amendment to the Finance Bill of 2022. Neither has any finance bill been processed by the 13th Assembly or indeed the William Ruto administration since taking office. And it is therefore preposterous that those who enacted the finance bill of 2022 and the years before, imposing what they are referred to as high taxes to Kenyans, are the ones now who are accusing others of imposing high taxes to Kenyans.
Huku bunge likipania kurejesha vikao vyake Jumanne wiki ijayo, Ichungwah amesema wabunge wamepanga kujadili mageuzi ya katiba, kujumuisha ofisi ya kiongozi wa upinzani, usawa wa kijinsia katika bunge na fedha za mgao wa maendeleo ya maeneo bunge NGCDF. Giverson Maina, K24, Nairobi.